Kwa majina yangu naitwa Juliana Msechu, ninaishi Mtoni Kijichi na ni afisa muuguzi mstaafu. Kwa mara ya kwanza kabisa kuifahamu hii dawa ya COVID ilikuwa ni mwezi wa 7, wakati Dkt. Never ambaye ndio mvumbuzi wa hii dawa alipokuwa kwenye maonyesho ya Sabasaba. Mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka safari nikawa najisikia sikia vibaya, lakini baada ya kuisoma kwenye mtandao hii dawa nikatamani tu kwamba nifahamu ni wapi naweza nikaipata. Kwa hiyo nilipompigia daktari akaniambia kwamba yuko Sabasaba, kwa hiyo nikamfuata Sabasaba, na kwa kweli nilianza kuitumia pale pale Sabasaba maonyesho na nikawa nimejisikia vizuri. Basi baada ya hapo nilirudi, nilichukua kwa ajili ya mimi na pia familia yangu na tukazitumia, kweli zilitusaidia sana, na nikatamani sana kwamba na jamii wengine, majirani na nini wangeweza wakaifahamu. Kwa hiyo baada ya kutangaza tangaza kwa majirani na marafiki, nilipata wateja wengi ambao pia walikuwa na matatizo na wamezitumia zikawa zinawasaidia. Wengine walikuwa na matatizo ya upumuaji, wengine mambo ya magonjwa ya UTI, wengine vidonda vya tumbo. Kwa hiyo imekuwa ni msaada sana. Na hata kwa wakati huu baada ya wimbi la corona kuwa kama limepungua, sasa hivi wateja wengi ambao wanazitumia, napata wateja wenye vidonda vya tumbo, wengine wanasumbuliwa na tonsils, hata vikohozi kohozi pia zinawasaidia sana. Kwa hiyo kwa kweli dawa ni nzuri sana, inasaidia wengi na wengi sana wanaitumia na inawapa nafuu nzuri. Ningetoa wito kwamba kama mimi ambavyo nilifahamu ikanisaidia, nikaona kwamba na mimi niwe wakala ili niweze kuwapelekea taarifa watu wengine, basi naomba hata anayeitumia pia awe ni mjumbe, asinyamaze na hii siri peke yake, kwa sababu itakuwa imemsaidia pia, atamani pia kuambia na jamii nyingine waweze kuitumia, iweze kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Edita Edgar Nyambo, ni mfanyakazi hapa TIDO, ni mhasibu mwandamizi. Kipekee ninatoa shukrani kwa Dr. Never. Ni mmoja wa watafiti ambao tuliwahi kuwa nao hapa. Amekuwa na bidii sana kwenye kuandika papers ambazo mwisho wa siku zinampa ufadhili wa miradi mbalimbali. Naweza kumwelezea Never kama ni mtu ambaye ana bidii binafsi. Kwa sababu gani nasema ana bidii binafsi? Kama unavyojua serikali yetu ina majukumu ni mengi, lakini kipato ni kidogo. Kwa hiyo hatujafika kwenye kiwango cha kwamba tuna uwezo wa kuwafadhili kivile watafiti wetu kuweza kuwawezesha kwa awali kuweza kufanya tafiti zao. Lakini yeye ameweza kutumia jitihada binafsi kwa kuandika miradi pasipo kuwezeshwa na shirika, na miradi yote anayoandika mwisho wa siku inamletea positive impact. Na pamoja anafanikiwa hivyo, lakini mwisho wa siku haishii hapo, bado anatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba ndani ya mradi wake ana set aside a fund kwa ajili ya ku create awareness. Kwa mfano kama hiki alicho nani organize hapa, hii sio mara ya kwanza. Kuna mradi mwingine tena alishafanya na mwingine anahakikisha kwamba creating awareness kwa wafanyakazi ili wajue kwamba wafanyakazi walioko hapa katika kitengo cha watafiti wanafanya nini, tafiti gani, zina faida gani. Kwa hiyo ana kitu kama hicho ambacho natamani sana watafiti wengine walioko hapa waweze kuiga mfano wake. Umeona anaonyesha kwamba ni jitihada binafsi. Yaani jitihada binafsi inakuinvolve hata kutumia pesa yako mwenyewe ili kuweze kufanikiwa. Na ile hali ya kupenda kitu. Tumeona anapenda utafiti. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu viwili au vitatu ndivyo vimemfanya afike hapo alikofika. Na ninamuona mbali sana. Namuona mbali sana. Serikali iangalie kwa namna moja ama nyingine. Tunajua ina majukumu mengi, mahitaji ni mengi, fund ni ndogo. Iangalie tu hata kwa asilimia fulani. Tunajua kuna COSTECH, lakini COSTECH na yenyewe inazidiwa kuweza kuwafadhili watafiti wote. Kwa hiyo iangalie namna kama hizi taasisi ambazo ndani yake kuna utafiti wapewe fungu fulani ili kuwawezesha kwa kiasi fulani. Kingine watajijaza wenyewe hivyo hivyo.